Naam, tuliangalie swala la child support hapa Marekani na jinsi gani linavyowafavor wanawake na hivyo linavyoangamiza au kuasiri wanaume hapa Marekani. Wanaume wengi hapa Marekani hawapati hela kwa sababu ya masuala ya child support, kwa sababu ukizaa na mabinti wawili tofauti hapa Marekani umeingia kwenye mkenge, yani umeingia kwenye mtego ambao hautotoka kwenye mtego huo mpaka miaka 18. Hasa vijana wengi wana struggle ku keep up na maisha hapa Marekani kwa sababu ya kuzikata hizo pasenti za hela ambazo wanazopokea kazini ili kuwapa sapoti au watoto. Na hivyo kunazaliwa wanawake wengi ambao hawafanyi kazi, wanawake ambao wanategemea hizo hela ziendeshe maisha yao, na wanawake wanajiamulia hata kutokufanya kazi kwa sababu akizaa na wanaume wawili watatu na watoto wanne, kila mtoto na baba yake atakuwa analeta huo mchango ambao unaitwa child support. Anawaingiza wanaume hao kwenye child support, yeye anakuwa anajiingizia fedha na yupo nyumbani. Hiyo ni mifumo ya wanawake wa hapa Marekani. Na hivyo swala la child support ni kitu ambacho kimeshahama hata kwa sisi wa Afrika. Kwa hiyo wewe kijana, jitahidi ujiepushe na kuachana na ndoa yako au kuvurugana na ndoa ambayo umekuwa nayo kwa sasa, au uwe makini kuhakikisha umempata mwanamke ambaye hatakuwa na nia ya kufanya divorce ili wewe uingie kwenye masuala hayo ya child support. Lakini masuala kama haya yanaweza kukutokea kwa sababu hauwezi ukapredict kitu ambacho mwanamke anataka kukiamua kesho. Lakini child support ni hatari sana hapa Marekani, kwa maana utakuwa unalipa pasenti 50 za pesa ambazo unazozipata huko kazini. Kwa mfano, unapokea 2000 na wewe una mtoto ambaye unayemfanyia hiyo child support, itakubidi wewe 1000 au takriban 700 au 800 uwe naipeleka kwa huyo mtoto kwa sababu ya matumizi ambayo wanaita child support hapa Marekani, na hivyo wewe kubaki na 1000. Sasa piga hesabu kama wewe unalipa nyumba 700 alafu na mahitaji mengine unayo, alafu tena uweke hizo hela kwenye child support, hapo utakuwa haubaki na kitu chochote. Na hicho ndo ambacho kinatokea vijana wengi au wanaume wengi hapa Marekani, ndio maana maisha yao ni magumu sana. Na wewe Mwafrika mwenzangu ambaye unayekuja hapa Marekani, jiepushe na kuzaa na watu wa huku, maana watu wa huku wanajua sheria kama hizo za child support. Unakuwa unaishi maisha yako kufanya hayo masapoti ya kumpa hela huyo mwanamke mpaka mtoto atakapofikisha miaka 18. Imagine wewe unafanya child support mpaka miaka 18, una miaka 30. Kwa hiyo utakuwa unafanya hiyo child support ndani ya miaka 18. Hivyo ukiwa na miaka 30 utakuwa unafanya mchakato huo mpaka unafikisha miaka 48, ndipo pale utakapopumzika. Sasa ukiwa una watoto wawili utaungua kichwa. Mimi nakwambia utakuwa umepotea, utakuwa umetoka kwenye mifumo ya kupata pesa hapa Marekani, kwa maana pesa zote ambazo utakuwa unazipata kazini zitakuwa zinaenda kusapoti hawa watoto ambao umezaa na watu wa huku. Na hata Waafrika nao kuna wengine wanapelekana kwenye haya masuala ya child support, lakini afadhali Mwafrika muda fulani anaweza akakusikilia huruma, akaona kwamba wewe ni baba ule mtoto, akakusikilia ule huruma wa kuwa Mwafrika, ukapona kwenye hilo sakata la kufanya hizo sapoti ambazo haziishi kwa muda mfupi, zinachukua muda wa miaka 18 toka mtoto amezaliwa mpaka atakapokuwa ana uwezo wa kujiendesha yeye mwenyewe. Vijana, chepusheni na kuzaazaa hovyo, au angalia mwanamke ambaye unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano. Wanawake wa sasa hivi, hata Biblia imetuambia kwamba siku za mwisho watu watajipenda wao wenyewe, watu watapenda fedha kuliko kitu kingine. Kwa hiyo mtu wa dunia sasa hivi anaweza kafanya kitu chochote ili tu apate hela, na watu wengi wanapenda hela zile za free, yani akae zake nyumbani, hela sio zinamfikia nyumbani. Wewe kijana mwenzangu, wewe kijana ambaye haujaoa, wewe kijana ambaye upo kwenye ndoa, hakikisha unaifanya ndoa yako iwe ni ndoa yenye amani. Hakikisha mpenzi ambaye unayemtafuta atakuwa ni mpenzi ambaye hatakubali mapungufu yako yote yale ulionayo, na hakikisha kila kitu cha nyumbani kwako umekiweka wazi. Usiwe mjanja mjanja, kwa sababu ukitaka kuwa mjanja mjanja utafanyiwa ujanja. Na wanawake hapa Marekani wanapewa kipaumbele. Sheria za Marekani zinampa mwanamke kipaumbele. Kwa hiyo ishi na wanawake kwa akili, ishi na mke wako kwa akili. Hata hivyo nyinyi wanawake wapendeni waume zenu ili msiwaingize kwenye haya matatizo ya child care. Ni kitu kigumu sana. Mtu amekuoa kwa moyo wake, amekupenda, ameamua kuishi na wewe, mwonee huruma. Kama amefanya kosa, sameane. Ninyi ni wanandoa, ili maisha yenu yasiwe yana migogoro hapa Marekani na msije mkaingia kwenye matatizo mengi ambayo mtashindwa kuyatatua. Na hata hivyo ukishaanza kujiingiza wewe mwenyewe kwenye child care, unafuata na sheria za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza ukataka kwenda kumrudisha yule mtu ambaye umempeleka kwenye hiyo mifumo, ikawa ni ngumu, kwa sababu sheria nayo au serikali nayo ina protect maslahi ya yule mtoto ambaye anazaliwa au yule mtoto ambaye ameandikishwa kwenye masuala hayo ya child support. Child support ni kitu ambacho kimefanya watu weusi hapa Marekani, hasa wanaume, kukosa hela, kuwa na stress nyingi, wengine mpaka wanavuta bangi kwa sababu maisha yanakuwa ni magumu. Akipata hela zake ndogo anazipeleka huko kwenye misaada ya child support. Wanawake wanakuwa wanakaa nyumbani, wanaenjoy, wanapiga mapicha, wanakula kwa sababu wanapata child support, na imezalisha wanawake wengi ambao hawataki kuolewa. Maana majority ya wanawake hapa Marekani ni masingle mother, hawataki usumbufu na hawataki kukandamizwa wanawake wa siku hizi. Kwa hiyo kijana, angalia mwanamke ambaye unaweza ukaishi naye, au wewe dada, hakikisha umemtafuta mme ambaye unampenda, ili usije ukamsumbua kesho ukamuingiza kwenye masuala haya akashindwa kujifafanua kwenye masuala ya kutafuta pesa na kusonga mbele kibiashara na mambo mengine. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe chaneli hii. Hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Asante sana.